Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba mitandao inakuwa ni sehemu salama kwetu sisi, lakini vile vile kwa kizazi ambacho kinakuja, kwa watoto wetu na wajukuu zetu pia. Sasa ili tuweze kulihakikisha hili, tunapaswa kujua yanayoendelea katika sheria, yanayoelezwa ndani ya sheria na madhara ya kuvunja haya yanayoelezwa katika sheria, ili tujue kabisa aidha kama ni sisi au watoto wetu au wajukuu zetu wakijihusisha na haya, siku moja wanaweza wakajikuta katika mikono ya sheria na sheria itabidi ichukue mkondo wake, kwa sababu lengo la kuweka sheria ni kujiwekea taratibu ambazo wengi tunapaswa taratibu ambazo tunapaswa kuzifata ili tuhakikishe jamii yetu inakuwa salama, kama ambavyo tunajiwekea taratibu katika familia na kuendelea. Kama wewe ni baba unanisikiliza, basi huenda pale ndani kwako kuna taratibu ambazo umeziweka kuhakikisha kwamba labda mtoto wako anarudi mapema, kuhakikisha katika kushape tabia yake, katika kuhakikisha kwamba familia yako inakuwa ni familia yenye msimamo ambao unaeleweka, ni familia inayoheshimika katika jamii. Basi kuna sheria ambazo umejiwekea pale, huenda mke wako anapaswa kuzifata, watoto wako wanapaswa kuzifata, na huenda hata mgeni akija anapaswa kuzifata. Ndivyo ambavyo nchi pia imejiwekea sheria, na nchi hii ni wawakilishi ambao tumewaweka, wanatuwekea, tunajitengenezea taratibu ambazo tunapaswa kuzifata ili tuhakikishe tunakuwa salama. Sasa katika mtandaoni pia zipo taratibu ambazo tunapaswa kuzifuata, na sisi kama PESACO tumejivisha ili joho la kuhakikisha kwamba tunakufikishia elimu stahiki ya matumizi salama ya mtandao. Na katika videos chache ambazo tumekuwa tukizitoa hapa, tumekuwa tunatengeneza series ya kufundisha kuhusu kitu kinaitwa prohibited content, aina ya maudhui ambayo yamekatazwa na sheria na hatupaswi kujishughulisha nayo tunapokuwa mtandaoni. Nyongeza ya tatu ya kanuni za TCRA zinazozungumzia maudhui mtandaoni imeweka listi vipengele au aina ya maudhui, aina 10 ya maudhui ambayo tunakatazwa na hatupaswi kujishughulisha nayo tunapokuwa mtandaoni. Na sisi tumeamua kupitia njia ya videos tukufikishie elimu hii, tukufikishie aina hii ya maudhui ambayo haupaswi kujishughulisha nayo, watoto wako hawapaswi kujishughulisha nayo, wajukuu zako hawapaswi kujishughulisha nayo, na mtu yoyote hapaswi kujishughulisha nayo, kwa sababu akifanya hivyo kuna legal implications ambazo tutakuja kuziona kisheria. Kuna mambo ambayo yanaweza yakatukuta mimi na wewe endapo tutajishughulisha na mambo ya namna hii. Na kama tunavyojua, lengo letu ni kuhakikisha tunaifikisha elimu, sio watu watende makosa ndo tuwajuze kwamba hili ni kosa. Tunahitaji tukufikishie elimu tu watu wajue mapema kabisa kwamba kufanya moja na mbili ni kosa na ni kitu ambacho kinaharibu maadili yetu, ni kitu ambacho kinavunja taratibu ambazo tumejiwekea katika hii nyumba yetu ya Tanzania. Na katika video hizi kama nilivyotangulia kusema, tumekuwa tukizungumzia prohibited content. Hii ni aina ya maudhui ambayo yanakatazwa, na series iliyopita tumetoa videos kama tatu ambazo tuligusia kipengele cha masuala ya sexual related offenses na katika tunasema makosa ambayo yanahusiana na maudhui yanayoweza kulenga mambo ya ngono, lakini vile vile actually mambo ya ngono. Kwa hiyo tumekuja katika aina ya pili ya maudhui ambayo tunakatazwa kujishughulisha nayo online. Na haya si mengine bali tunasema ni aina ya maudhui ambayo yanadili na faragha na utu. Maudhui ambayo yanaweza yakaafekti, yakaleta madhara katika faragha na utu wa mtu, tunaita personal privacy and human dignity. Kwa hivi ni vitu ambavyo tumeona kwamba mtandaoni tunapaswa kuwalinda watu, mtandaoni tunapaswa kulinda faragha ya watu, mtandaoni pia tunapaswa kulinda utu wa mtu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama ilivyofanyiwa marekebisho mara kwa mara inazungumzia haki ya Haki ya usiri, haki ya faragha ya mtu, lakini vile vile inazungumzia masuala ya human dignity. Sasa ili kuimplement hii katiba zimekuja sheria mbalimbali. Sheria mojawapo ni kanuni ambazo zinazungumzia maudhui mtandaoni, na leo nataka tuzungumzie maudhui ya aina tatu katika swala la faragha na utu. Nataka tuzungumzie maudhui ya aina tatu ambayo tunakatazwa katika regulation au katika kanuni hizi za TCRA zinazozungumzia mambo ya maudhui. Kitu cha kwanza ambacho hatupaswi kujihusisha nacho mtandaoni, au aina ya kwanza ya maudhui ambayo hatupaswi kujihusisha nayo mtandaoni katika inapokuja swala la faragha na utu, kwanza tunaita ni impersonation for fraudulent purpose. Mtu kujifanya ni mtu mwingine kwa lengo la kufanya wizi. Hapa juzi tu tumeona kijana ambaye amehukumiwa miaka 7 na amepigwa, ameambiwa amlipe jamaa tena kaweza kumdanganya mtu mkubwa, Bwana Ridhiwani, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Kwa hiyo jamaa alijifanya ni mtu mwingine kwa lengo la kufanya udanganyifu ili apate kitu. Tuna watu wengi sana ambao mtandaoni wanajifanya ni Mo Dewji, anajifanya ni Mo Dewji Foundation ndio inaendeshwa, au yeye ndo ni muhusika, anajifanya anatoa mikopo kwa lengo la kuwadanganya watu ili wampe hela, kisha apige. Lakini tuna watu wengi sana wameshajifanya ni watu wa aina mbalimbali mtandaoni, wameshajifanya kama ni Nandy, wanapendaga kujifanyisha ni watu maarufu. Kwa hiyo mtu amemuona mtu fulani ni mtu maarufu, anaamua kujifanya ni yeye mtandaoni kwa kutengeneza akaunti au page au kurasa ambayo inafanana na anaweka taarifa za yule mtu. Kwa unakuta picha ameweka picha ya yule mtu au taasisi, picha ya taasisi ya yule mtu na representation, kujionyesha, kajionyesha kwamba yeye ni yule mtu, ili mradi tu aje kudanganya watu aweze kujipatia fedha. Sasa kufanya hivi ni kosa kisheria na ni kosa ambalo linaweza likamsababishia mtu akapigwa kifungo, akapelekwa jela au akapigwa faini au akakumbana na adhabu zote kwa pamoja, na ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo ni muhimu kujua kwamba unapokuwa mtandaoni usifanye impersonation, usijifanye ni mtu mwingine, usifungue account ukajifanya wewe ni Diamond Platnumz, usifungue account ukajifanya wewe ni mtu fulani, mtu ambaye sio. Unapokuwa mtandaoni, tengeneza account yako, jionyeshe, weka taarifa zako wewe, usitumie taarifa za mtu mwingine kwa lengo la kudanganya. Kwa hiyo hapa, ili mtu kulitenda hili kosa, tuna mambo mawili. Kwanza ni impersonation, kujifanya ni mtu fulani, lakini pili ni for fraudulent purpose, kwa lengo la kutaka kudanganya. Kwa hilo ni kosa la kwanza. Lakini kosa la pili ambalo kanuni hizi zinatueleza ni matusi. Kutukana watu mtandaoni ni kosa kabisa kisheria. Kwa hiyo endapo utajihusisha na kutukana watu mtandaoni, unakuwa umetenda kosa kisheria. Lakini vile vile kuna wengine wanafanya udanganyifu wa aina mbalimbali na uchafuzi, ikiwa ni kuwachafua watu wengine. Kwa hiyo unakuta kumsingizia mtu fulani mtandaoni, lakini vile vile na kufanya defamation, kudhihaki watu mtandaoni. Kwa hiyo kuna watu mtandaoni wana tabia ya kusema fulani kafanya hivi, ule umbea umbea wa mtandaoni. Kwanza kumtukana mtu, kuna watu wanatukana watu mtandaoni. Hii imekuwa ni kawaida sana kwa Tanzania, ni kosa kisheria, na nataka nikujuze katika video hii kwamba ni kosa kisheria, hatutakiwi kufanya hivyo. Lakini kuna namna nyingine watu wanasingizia watu mtandaoni. Ukienda mahakamani utaambiwa ukithibitishe kitu husika, na hasa tunapenda kusingizia wale watu ambao labda ni maarufu zaidi, ni wanasiasa, ni ma celebrities kama wanamuziki na kuendelea. Kwa haya ni makosa kisheria na yanaweza yakatupeleka katika mkono wa sheria. Lakini vile vile kudhihaki watu mtandaoni, kumsema mtu mtandaoni katika hali ya kutaka kumdhihaki ni kosa kisheria. Maudhui yanayotoa matusi, kusingizia na kudhihaki watu wengine au kuchafua, sema kufichua habari, picha au maoni binafsi yanayoweza kudhuru mtu. Kwa hiyo ni kosa kisheria. Lakini vile vile unlawful surveillance, tunasema hapa ni uchunguzi usio halali, kwa kutengeneza maudhui ambayo yana lengo la kufanya labda kuhamasisha kufanya surveillance kwa mtu au umemfanyia mtu surveillance. Na hapa tunasema maudhui yanayochochea au kuwezesha kusikiliza simu bila ruhusa, surveillance kama hivyo, Kama wale ambao wana tabia kwamba sijui mchumba wako unataka kujua yanayoendelea katika mchumba wako, yale ni maudhui ambayo yanachochea kumfanyia mtu surveillance ambayo ni unlawful, ni kinyume cha sheria kwa sababu unaingilia usiri wa mtu. Kwa hiyo tuna watu wengi sana wanataka kuwaunganisha watu simu zao kwamba njoo ni kuunganisha uweze kujua mpenzi wako anafanya nini. Kwa yale ni makosa kisheria. Lakini vile vile kusikiliza simu bila ruhusa, kufanya ujasusi kwa watu, lakini vile vile wizi wa data, kwa hiyo kuiba taarifa za mtu, maudhui ambayo yanachochea au yanafundisha namna ya kuiba taarifa za mtu katika lengo ambalo ni ovu, yanakatazwa. Lakini vile vile kurekodi au kunasa mawasiliano bila ruhusa ya kisheria. Kwa hiyo unatakiwa kujua ili uweze kunasa mawasiliano ya mtu unatakiwa kupata kibali, huenda ni cha mahakama, na hii hata katika mamlaka mara nyingi zinahitajika kupata kibali ili uweze kuweza kumchunguza au kuchukua taarifa za mtu. Kwa hiyo maudhui ya namna hii ni maudhui ambayo yamekatazwa. Kwa hiyo maudhui ya namna hii tatu ni maudhui ambayo yanakatazwa. What are the legal implication? Nini kitatokea kisheria kwa mtu ambaye anafanya hivyo? Kama kawaida tuna maeneo matatu, tuna vitu vitatu. Kwanza, mtu huyu anaweza akajikuta katika faini, akapigwa faini. Kwa mujibu, faini inaweza ikawa chini ya kanuni hizi za TCRA, ambayo chini ya kanuni ni faini ndogo, lakini faini kubwa zaidi ipo chini ya sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 namba 14, ambayo inataja kiwango cha fedha mtu ambacho anaweza akajikuta anatakiwa kukilipa. Lakini vile vile mtu huyu anaweza akajikuta anaingia jela, akafanywa, akihukumiwa, akapigwa imprisonment, au akajikuta ana criminal record, au hivi vyote kwa pamoja vinaweza vyote kwa pamoja vikatokea. Ukajichafulia jina lako kama ni mtu, huenda ni mtu ambaye unaheshimika, lakini vile vile ukajikuta umeingia jela, lakini vile vile ukajikuta umejiwekea dosari, umejiwekea historia ya kufanya uhalifu, na baadaye unaweza ukajikuta ukitokea kosa lingine hata baadaye kama likiwa ni la bahati mbaya, wakija wakikuona kwamba tayari ulishawahi kuhukumiwa na makosa kama haya, wanajua tabia yako, huenda ndio tabia yako ya namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kusamehewa au kupunguziwa adhabu. Naitwa Mfaume Hassan, karibu sana PESACO, karibu sana tujifunze juu ya matumizi salama ya mtandao. Tukutane katika video ijayo.